For the public consumption. Gentleman is here.
Ni kupitia Airways Tour ya Taylor Swift Tour ambayo inafanyika mwaka huu 2023. Mlinzi huyu aliweza kujizolea umaarufu na bado ameweza kuwa na umaarufu mkubwa sana, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akimlinda Taylor Swift kwenye tour hii, anapokuwa anaingia katikati ya mashabiki, kupanda on stage, anaposhuka na hata kwenye mikao mbalimbali. Huyu jamaa alikuwa akivutiwa sana na kuweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa taarifa za sasa zinasema kuwa mlinzi huyu wa Taylor Swift ameamua kusimama kwa muda kumlinda Taylor Swift na kurejea Israel kujiunga na jeshi la IDF, kwani ni Muisrael kuweza kupambana na HAMAS. Taarifa hii imeripotiwa na mwanahabari wa Israel aitwaye Ewan Swift ambaye amesema kuwa mlinzi huyo alikuwa Marekani kwa ajili ya shughuli za kikazi kama hizi, masuala ya ulinzi na kadhalika, lakini kwa sasa amerejea kwenye taifa lake kwa ajili ya kupambana na HAMAS, licha kuwa ni taarifa ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana kuwa haijafahamika kama hapo mwanzo alikuwa ni mwanajeshi ama la, lakini tayari tu picha na videos kwa sasa zimeweza kusambaa zikimuonesha akiwa tayari kwenye combat za kijeshi huko Israel kwenye jeshi la IDF kwa ajili ya kupambana na HAMAS. Na ufahamu tu, masaa kadhaa yaliyopita amekwisha kuripotiwa kuwa attacking huko Gaza zimekuwa kubwa na tayari kuna moja hospitali imelipuliwa na kuua watu takriban 500, licha kuwa Israel ameweza kukanusha taarifa hiyo kuhusika kwa shambulizi hilo. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.